Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi washabihi wasallam wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hakika ndugu zangu watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia au kumwomba Allah ziada za rehema na amani zimwendee kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wa barik wasallam.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka tupo katika wakati muafaka sana, na nikupashe habari tu kwamba jiandae kupokea taarifa njema, jiandae kupokea ushindi, jiandae kupokea faraja ndani katika familia yako, na faraja hiyo bila shaka utasema mashallah na utasema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Nini kitakuja mbele yako? Ka tayari uweze kufahamu. Muda si muda hapa tutakuwa na darsa maalum. Shekhe wetu Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy muda huu yuko tayari kuweza kutupa darsa zuri kabisa, na bila shaka litakuwa na manufaa kemkem kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo niseme tujiandae ili tupate faida hii, na kubwa ni kusii sana kusubscribe akaunti yetu hii. Nenda katika YouTube, andika tu Sheikh Yusuf Diwani, hapo utaona mada zetu, madarsa mbalimbali ya Sheikh Yusuf Diwani, Sheikh Sabas al-Kubra. Utaona darsa mbalimbali ziko humo, unaweza ukasubscribe moja kwa moja, utakuwa unakuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kupata taarifa zetu, kupata madarsa yetu kila wakati, mara tu baada ya darsa kuingia katika mtandao, basi utakuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo kujuzwa kwamba kuna jambo jipya na utakwenda kupata faida hizo. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye Jamaatul Khair Online TV, Jamaatul Khair Online TV, hapo utaweza kusubscribe na moja kwa moja utaingia live, moja kwa moja utakuwa tayari unapokea matokeo mbalimbali ya darsa mbalimbali, matukio ambayo yako ndani ya Jamaatul Khair, ikiwa ni mafunzo yatakayokuwa na manufaa makubwa kwako utakayopata kila mara tu baada ya kuwa yamekwisha andaliwa kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mimi niseme kwamba tukae mkao vyema, tukae mkao vyema, mkao mzuri, mkao ambao tayari tunakwenda kupokea vitu vikubwa sana. Leo mimi nitaanza na maneno ya Mtume Muhammad. Haya maneno haya ndio nitamuuliza mwalimu nini maana yake na je, yanawezekana vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha jamaa ahadukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Sasa mtume anasema idha jama ahadukum imra'atahu, yeyote ambaye atakayekutana na mkewe akafanya tendo la ndoa na mkewe, basi fala yatanaha, asitoke pale mahala, asitoke, asiondoe kile kisu katika ala ile, asiondoe kile kisu pale katika ala ile, hata taqdi hajataha, mpaka yule mkewe naye amalize haja zake, kama yuhibbu an yaqdi hajatahu, kama vile ambavyo huyu mume anapenda yeye kwamba apewe sapoti mpaka akidhi haja zake, basi pia asiondoe kisu katika ala mpaka mkewe naye akidhi haja zake. Mfumo jongo nini? Ni kwamba mara baada tu anapokuwa amekutana na mkewe dakika sifuri, basi tayari mambo khalas, na wakati huo huo tena hawezi tena kuwa ni mwenye kuendelea. Hili ni tatizo kubwa, ni tatizo sugu, na inaweza kusema ni linakaribia kuwa ni janga au ni janga kabisa la kidunia, kwa sababu ni shida ya wanaume wengi hii. Kwa hivyo leo insha Allahu taala nitakuwa nawe katika darasa hili na nitamuuliza shekhe maswali, shekhe ataingia katika uchambuzi. Bila shaka kwa faida yako mpenzi mtazamaji wetu utasema ili somo ni muhimu sana. Akhil Karim Sheikh Yusuf Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban mpenzi mtazamaji, niko naye mwamba huyu Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy hafidhahullah, yeye ndio ambaye ataendesha mada hii.
Naam.
Mimi namuuliza Ikiwa Mtume anasema mtu akiwa na mkewe katika faragha ya tendo la ndoa na akakidhi haja zake huyu mwanamume, huyu mume huyu, basi Mtume anasema asiondoke yule bwana, mume yule asiondoke pale, asiondoe kile kisu katika ile ala mpaka mkewe naye akidhi haja zake. Leo tunaona kuna watu, tunapokea kesi nyingi sana, watu wanashindwa kuweza kukidhi hadithi hii. Na kuna madhara gani? Kwanza kuna hatari gani ikitokezea mtu akawa anashindwa kumsapoti mkewe mpaka naye afike katika ile, kuna madhara gani ambayo tunapata, na kwa nini hiyo, au mapana ya hadithi ya Mtume ni nini? Naomba shekhe tupe mapana hadithi ya Mtume hii, lakini tupe madhara gani na kwa nini mtu anafikia hatua hiyo, nini kinasababisha, suluhisho yake itakuwa ni nini?
Sahih.
Naam.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Jalla jalaluhu sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah anatuambia huyu Mtume Muhammad hakuna chochote anachotamka ikawa ni kwa matashi ya nafsi, bali hutamka chochote anachotamka kwa muongozo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alayhi wasallam. Naam,
Sasa huyu mtume ndio yule ambaye aliyosema na haya maneno ambayo al-Akh Sheikh Sabasib al-Kubra ulioyaanza, maneno ambayo yanasema idha jamaa ahdukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu.
naam, naam, naam.
Haya maneno al-Akh Sheikh Sabasib al-Kubra, na pia kwa niaba ya watazamaji wetu na wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana darsa zetu, ukiyatazama haya ni maneno ya kifalsafa, kwa maana ni maneno ambayo maana yake ni ndefu sana na yana maana pana sana na yana faida kubwa sana, na hasa ukianza kuyatazama katika mufradat, kwa maana neno moja moja.
Yalla sayyid. Naam, naam. Moja taban.
Mtume ameanza kwa neno anasema idha jamaa ahdukum. Tena neno limekuja idha, watu wa fani ya nahwu wanasema ni dharfu ash-sharti mabniyu ala sukun in dakhala ala madhi wal mudari', yani ni dharfu ambayo inahitaji sharti. Baada ya kuja sharti, maana kunatakiwa majibu ya sharti, lakini inafanya kitendo kuwa ni mustakbal in dakhala ala madhi wal mudari', kikiingia katika kitendo cha kilichopita au kitendo cha sasa kinafanya kuwa ni mustakbal.
Mustaqbal taban.
Lakini bwana Mtume akasema idha jamaa, jamaa. Ukitazama hii jamaa, aslul kalima jamaa, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alifu lilmusharakati baina ithnaini baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara jamaa. Kwa hiyo ukitazama hapa utakuta jamaa kumbe ni alifu lilmusharaka baina ithnain, kumbe alifu hii inaonyesha wanashirikiana baina ya watu wawili.
Naam,
Sasa kuna adala katika ushirika, kuna uadilifu katika ushirika. Uadilifu ni nini? Fala ahdukum imra'atahu, mmoja wenu atapokuwa anashiriki katika tendo la ndoa na mke wake, na neno lilotumika sio zaujatahu, likatumika neno imraatahu, kwa sababu linapokuja neno imraa ni neno ambalo linalojulisha ya kwamba mtu huyu katika sekta ya mapenzi ya ndani pale chumbani, maana yake yuko sawa, yuko vizuri, ana hamasa, ana hari. Sehemu zozote neno linapotumika mraa linakuja katika tafsiri hiyo.
Kwa maana ni mtu fundi, mtu anayejiweza, anajua, ana maarifa pale kitandani. Ndio maana Mtume akasema mraatahu, kwa maana akiwa yuko na hari, kaisha panda katika hari ya hali ya juu, fala yatanaha. Huyu mume huyu anaelezwa na Bwana Mtume Muhammadin, asimuache mkewe akawa amegusagusa tu, alafu mke ndo kwanza ile joto lishapanda, alafu yeye tayari habari zimeishia hapo, mambo yamekwisha. Asiwe katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Akasema hatta taqdiya hajataha, mpaka na huyu mke naye akidhi haja zake, kwa maana afike katika kilele chake cha ubora, kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu, kama alivyo huyu mume, yeye anapenda afike pale panapohitajika, basi ajue na mkewe naye ni katika utaratibu wa hali ya namna hiyo.
Taban taban.
Sasa al-akhi Sheikh Sabasibu kauliza swali hapa, kuna baadhi ya watu wakianza wanakutana na ule mfumo jogoo, tunaita suratul qadhfi au suratu au tunaita alqadhfu almubkir.
Naam. Naam.
Yani maana yake ni mtu ambaye akianza tu katika lile tendo la ndoa, basi sekunde chache au dakika chache tayari yani kaisha maliza haja yake huyu mwanamume, wakati ndo mke hari inaanza kupanda, na hapo hapo mwanamume kamaliza, na uwezekano tena unakuwa hakuna. Hii ni hatari sana katika wakati wa sasa, limekuwa ni janga zito. Inshallah biidhnillah, nataka nitoe maalumati kidogo hapa, nini watu wanaweza wakafanya na Allah subhanahu wa ta'ala akawajaalia kuwa imara katika tendo lile, na wachukue muda wa kutosha ndani ya tendo lile, na wao wapate ladha na wake zao wapate ladha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mke anapata ladha zaidi ya tendo la ndoa kuliko namna alivyo mume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban taban. Taban. Taban taban.
Ikhwani, ndugu zangu, katika kuyaeleza hayo tunasema alqadhfu almubkiru au as-sari' min almashakil allati yuani minha nisbatun kabiratun min arrijal haythu yuani ba'd alazwaj min hadhihi almushkila allati min sha'niha an tu'athira ala sayri alilaqati alhamima. Tunasema hili tendo la mwanamume kushiriki katika tendo la ndoa na akawa anafika haraka kama vile mifumo au hisabu za jogoo anapokuwa na tetea huyu, maana ni ghafla tu tayari kaishamaliza katika mazingira kama hayo.
Naam.
Tunasema minal mashakil ni katika matatizo allati yu'ni minha nisbatun kabiratun min arrijal, ambayo inaipata yani hisabu nyingi sana ya wanamume. Yani tukio la mtu kwenda katika tendo la ndoa na akafika haraka zaidi ni tukio ambalo wanaume wengi wameathiriwa na mushkil huu, wamekuwa ni watu wanajikuta katika hali za namna hiyo. Na katika hali inapokuwa katika mazingira ya namna hiyo, ina athari, ina hatari ya kuhatarisha mahusiano baina ya mke huyo na mume huyo. Ingawa kama mwanamume atakuwa ni mtu ambaye anapoanza tu lile tendo, ghafla habari zimezimika, basi siku ya pili tena hivyo, siku ya tatu hivyo, huyu mwanamke anafikia mahala anajenga picha ya kwamba hapa hakuna kitu. Akishajenga picha ya namna hiyo, mahusiano yale ya kimapenzi baina ya mke na mume yanakwenda yanashuka siku baada ya siku, na hatimaye kunawezekana ukazuka hatari mbaya sana katika masala kama haya. Mmoja katika wanawake aliwahi kunihadithi akanambia, shekhe, mimi niliolewa na mume wangu wa kwanza.
Naam.
Akasema hivyo ile mama, akasema baada ya kuolewa, siku ile ya mwanzo wakati tunafanya mujamaa, tunaingiliana katika tendo lile la ndoa, anasema ghafla tu basi yule mwanamume alipoingia tu mara kwanza ya pili kamaliza. Akasema labda nikahisi huenda labda ana masiku mengi hajashiriki katika jambo lile. Basi na baada ya kumaliza hali hiyo hakuweza tena kuliendea lile tendo. Basi wakalala. Asubuhi kesho yake tena mke naye bado ana hari na mume wake, kwa sababu bado wapya, akahitaji lile jambo. Yule bwana kuanza tena ni sekunde mbili tu kamaliza, na ikashindikana tena kuendelea. Yule mwanamke matokeo yake akamwambia yule mwanamume, e bana, hii hali ndio ulivyo au inakuwaje?
Akasema ndio hali yangu mimi nilivyo katika mazingira kama haya. Akasema basi mimi sipendi katika hali ya namna hii, ni kama vile unanichafua chafua tu, mimi ndo hali inaanza kupanda, wewe tena ndo tayari mambo yamekwisha, yawezekani tena.
Subhanallah.
Hii hali ya namna hii mimi sintaweza kuvumilia, kwa sababu mimi bado unanionaje, bado ni msichana mzuri kabisa, bado nina hari na nguvu na taraji na natamani mtu nikiwa naye katika jambo hilo niende kisawasawa mpaka na mimi nafsi yangu isuzike katika hali za namna hiyo.
Subhanallah.
Basi ile ndoa ikaanza kulegalega, matokeo yake imekufa ile ndoa kwa ajili ya masala kama haya.
Allahu akbar.
Na ndio maana tunataka tujaribu kutoa maalumati ili watu watumie maalumati haya, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanusuru ndoa za watu wengi katika utaratibu ambao tunakwenda kuelekezana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika hali ya namna hii tunasema kabla albad'i bi'ardi alilaji at-tabi'i li sur'ati alqadhfi, kabla hatujakwenda kuelekeza mtu atumie nini pale ambapo anapojikuta ana matatizo haya ya kwenda haraka haraka na kufika haraka haraka katika tendo la ndoa, lazima kwanza tujue yajibu alkashfu anil asbabi almu'dhiyati ila hadhihi almushkila.
Naam. Naam. Taban.
Ni vema kwanza watu wajue sababu zinazopelekea watu wakajikuta wana mashaka haya ya kufika kwa haraka haraka.
Naam.
Katika mambo kama haya kuna vitu vinavyoitwa atadahumul prostate. Yani kuna mwanamume ambaye inawezekana ile prostate au tezi dume ikawa inavimba.
Allahu akbar.
Tezi dume inapokuwa inavimba, hii inampelekea mwanamume anakuwa sariul qadhi, anakuwa ni mwepesi sana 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 kushuka katika safari ile. Pale ambapo anapoanza tu kusafiri akiwa na mkewe, anajikuta ghafla kwa haraka zaidi ile hali yani amefika kwa haraka katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini kadhalika katika mambo kama hayo pia kuto kwenda vizuri insibabu dami, ule msisimko wa damu kuto kwenda vizuri katika sehemu inaitwa almaqula. Almaqula ni sehemu inayopatikana nyuma ya sehemu ya kiume na ni sehemu ambayo ipo wazi, mujawaf, yani ipo wazi ile sehemu ambapo sehemu hiyo hukusanyika damu ya kutosha katika maeneo hayo pale mwanamume anapoleta hisia ya kuliendea tendo la ndoa. Baada ya kusanyika pale ile damu, kwa mbele kidogo kuna kitu kinachoitwa asama. Asama ni valvu maalum, inajifyatua kidogo pap, alafu ile damu ambayo iliyokusanyika katika almaqula inasukumwa kuelekea mbele katika sehemu ya kiume, alafu ile valvu inafunga ili ile damu isirudi nyuma, ndio mwanamume anakuwa imara pale katika kuliendea lile tendo la ndoa.
Taban.
Sasa kuna baadhi ya watu katika mashakili kama ile asama, badala ya kufunga ili ile damu isirudi nyuma, inabakia wazi kwa milimita chache sana. Matokeo yake ile damu inakuwa inakwenda mbele alafu inarudi tena, ndio utamuona mtu katika ile antena, mara inakuwa imara, mara inashuka, mara inakuwa imara, mara inashuka. Na huyu sasa atasibiwa na kitu kinachoitwa suratul qadhfi, atakuwa ni mwepesi sana wa kushuka katika safari yake bila kufika katika utaratibu ambao unaohitajika. Sasa kwa mazingira kama haya lazima tupeane ilmu, lazima tupeane maarifa.
Naam.
Namna gani sasa utafanya wewe ambaye utakayejiona katika hali ya namna hii, ili nawe uwe ni katika watu ambao watakaomridhisha vema mke wako, yani utakaomridhisha vema mkeo, na bila shaka naye ataridhika kwa 100% iwapo utajua nini ufanye katika taratibu tunazokwenda kukufahamisha na kukuelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa nataka niende moja kwa moja katika kuelekeza, kwa sababu hii darsa ni fupi tu, ili kadhalika watu waweze kupata maalumati haya na twende tukayatumie katika majumba yetu.
Taban.
Bila shaka kila mmoja atafurahia sana pale anapokuwa na mkewe, na mke naye atapata ladha iliyokuwa bora, kwa sababu huyu mume atashiriki vizuri kwa utamu na ladha na hali ya aina yake katika kuliendea jambo hili bora na tamu duniani kuliko jambo la aina yoyote biidhnillahi alkarim.
Allahu akbar.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema na katika hali za namna hii kuna asbabu ludhuiya wal asbabu nafsiya, Kuna sababu ambazo zinaweza kusababishwa na viungo vyenyewe, ndiyo mtu akashindwa kuliendea tendo katika taratibu zinazotakiwa, na kuna al-asbab au asbabu nafsia, na kuna sababu za kisaikolojia tu pia zinaweza zikampelekea mwanadamu akashindwa kuliendea tendo hilo. Ama sababu za kisaikolojia, mojawapo ni mtu kuwa na al-iktiab al-mufajii, ni mtu kuwa na msongo wa mawazo, labda kwa kuwa amefiwa au kakimbiwa au ameondokewa na kitu kizuri au kumetokea mizozo kazini kwake.
Allah.
Sasa anarudi nyumbani, msongo wa mawazo umemjaa. Huyu inawezekana akashindwa kuliendea tendo au akawa na sari'ul qadhfi, akafika haraka kwa sababu ya iktiab almafaji, kwa sababu ya lile tukio la kuwa na msongo wa mawazo uliopitiliza kwa mtu huyu katika hali za aina kadhaa. Hii tunaita asbabu nafsia, ni katika sababu ambazo za kisaikolojia zinaweza kumfanya mwanadamu kuwa katika hali za namna hii. Sasa huyu kama anapata azauja, yani anapata mke, maana kuna imraatu, mtu anapata mwanamke na kuna anayepata mke. Sasa huyu mwanamume ambaye amekuwa na msongo wa mawazo, kama aliye naye ni mke, basi mke huyu ni mwepesi sana kujua mume wake kwamba hayuko sawa kifikra, ili waingie katika ibada ya tendo la ndoa wakiwa na hari na hamasa na vizuri katika hali za aina kadha. Lakini kwa wale ambao tumepata wake, kwa maana kwa neno mraa, wanawake hawa hawana mpango wa kujua wewe unashughulika na nini. Sasa matokeo yake ni yeye kukulaumu wewe mume ya kwamba unashindwa kumridhisha, bila yeye kujua pia naye ana namna ambazo anaweza kufanya ili huyu mume akaondokewa na msongo wa mawazo na majambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Taban. Taban.
Kwa hiyo idha kunta tuani min asbabi aludhiyya, ikiwa kama ndugu yangu umesibiwa na sababu zinazoambatana na viungo vyako, basi mimi kitu ambacho nitachotaka kueleza ni khiltatul asal, mchanganyo wa asali na nini.
Taban.
Hapa ndo nataka unisikilize sasa.
Naam.
Hii asali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an ni mujarabu sana katika kuondosha suratul qadhfi, ule wepesi wa kufika haraka haraka. Mfumo jogoo tunakwenda kuachana nao lau kama tutatumia taratibu hizi katika utaratibu ambao tutakaoelekezana, kufahamishana, kufundishana na kupeana maalumati. Allah yu tayari kutufanyia makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Tunasema hunaka aladidu min alkhiltati altabiiyati allati tustakhdamu liilaji alqadhfi alsari'i, illa annana alyawma nu'arrid laka khiltata alasali altabi'i ma'a zanjabil.
Ya Allah.
Tunasema kuna vitu vingi sana ambavyo mtu akitumia mchanganyo wake, inawezekana kwa mchanganyo huo ikawa ni sababu ya mtu kupona tatizo la kushuka haraka haraka katika safari hiyo. Isipokuwa sisi leo tutakueleza mchanganyo uliokuwa bora ambao una natija iliyokuwa kubwa, ambao ni mchanganyo wa asali pamoja na zanjabil au tangawizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban. Taban. Taban.
Lakini kadhalika sasa tunafanyaje? Kadhalika unaweza ukachukua asali, kwa maana asali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, takriban kiwango cha lita 1. Kisha baada ya hapo utachukua zanjabil, kwa maana tangawizi kiasi cha robo kilo, na tunakusudia tangawizi mbichi.
Taban.
Utachukua ile tangawizi iliyokuwa mbichi, ioshe vizuri, usiimenye maganda, yani maganda usitoe, yani ioshe tu vizuri.
Naam.
Kisha baada ya hapo ikatekate vipande vidogo vidogo, iblendi vizuri katika blender yako, upate ile juisi ya zanjabil, kwa maana juisi ya tangawizi.
Taban.
Kisha baada ya kupata ile juisi ya tangawizi, utachokifanya changanya na lita 1 ya asali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha iweke jikoni, ichemshe, ichemke vizuri kabisa mpaka kiasi ambacho ule mchanganyo wa asali na tangawizi uwe kama vile unavyoona uji unavyokuwa.
Taban.
Kisha baada ya hapo utaichukua sasa ihifadhi katika chupa safi, alafu mtu atakuwa anatumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala mil'aqatan kabira thalatha malaiq, yani vijiko vitatu fil yaumi, katika siku, kwa maana kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni. Thalathu malaiqi, yani vijiko vitatu vikubwa vile vya chakula, kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni.
Taban.
Na hii utaratibu huu atautumia takriban ndani ya masiku 30 au mwezi mmoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Satulahidhu tahassunan malhudhan fi halatik, bila shaka utaona namna unavyokuwa imara pale nyumbani, namna ambavyo unavyochapa vyema bakora pale nyumbani, na namna utakavyokuwa vizuri biidhnillah, na namna ambavyo utakavyokuwa ni mtu mutamahil, ni mtu ambaye unaweza kutulia vizuri katika tendo lile, unaweza kuwa katika hali iliyokuwa bora, na mkeo naye akaridhika, akafurahi, akaona faraja, akaona ladha, lakini kadhalika akakupenda sana wewe mumeo kwa kuwa umetekeleza majukumu yako kikamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Maana baadhi ya watu wanajua majukumu yake yeye ni kununua chakula tu na kununua mavazi tu, eti ndio majukumu yake. Hili pia ni katika majukumu muhimu yalokupelekea wewe kwenda kupeleka mahari na hatimaye kumuoa huyo binti au huyo mke uliokuwa naye, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la khairi biidhnillahi alkarim. Al-akh Sheikh Sabas bil Kubra, nafikiri mimi nitakuwa nimetoa maalumati haya na nafikiri waliofuatilia watakuwa wamenielewa biidhnillahi alkarim insha Allah.
Yalla sayyid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wetu na kipenzi chetu, mfuatiliaji wa darasa zetu, wallahi Sheikh Yusuf Diwan ndivyo alivyohitimia hapa kwa kutupa maalumati namna gani tunaweza kujitibia, lakini pia ameeleza kwanza sababu, lakini pia akaja kuonesha jinsi gani tunaweza kujitibia wale ambao wana mushkil huu wa qadhfatu saria. Yani hii kitu ni muhimu sana sana. Fanya hivyo maelekezo ambayo Sheikh ameyatoa, fanya hivyo, andaa vitu hivi na utumie, uone maajabu ya maelekezo haya, maajabu ya mafunzo haya. Bila shaka utasema mashallah na utamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumshukuru Sheikh Yusuf Diwani Alghazaliy hafidhahullah. Kubwa kwa umuhimu wa hii mada, kwa umuhimu wa hii darsa, namuomba Sheikh kwa niaba yako, hichi ni kipindi maalum, tuandae kuwa ni kipindi maalum ambacho tutakuwa tunakwenda nacho katika episode fupi fupi, dakika 20 20, ili tuchambue, maana hapa pana mlango mpana sana. Kwa hiyo namuomba Sheikh, kwa ridhaa yako, naomba Sheikh, ili watazamaji wetu tufanye utaratibu wa kipindi chetu, tunakwenda episode hizi dakika 20 20, tuwape watu vitu waweze kuelewa kwa mapana yake, kwa sababu hapo ndiyo pana shida hapo katika majumba, Sheikh wangu.
Insha Allah. Tayib. Sahih. Sahih. Na hakika al-akhi Sheikh Sabasi bil Kubra, hili itakuwa ni jambo bora sana, kwa sababu pia miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni hatari sana ni ile hadhana.
Yalla Said.
Unakuta mtu anaandaa labda dawa yake ambayo haijulikani material yake, haijulikani vyanzo vyake, mtu anakuambia hii ni dawa inayotibu maradhi fulani. Kwa hiyo ni vema kuwapa watu maalumati ambayo wanaweza kufanya wao wenyewe biidhnillahi alkarim.
Wenyewe taban.
Tayib.
Taban, akhi alkarim, haya ndio maelezo ya msingi sana, fuatilia, yani ichukue kama ni intro. Sasa tunaanza rasmi kipindi chetu na shekhe ataanza kwa mfumo mzuri. Tutakwenda kwa mfumo wa kumuuliza shekhe maswali, shekhe anaenda kipande kimoja baada ya kingine anachambua. Kwa hiyo jiandae sasa kuwa na daftari maalumu talokuwa na anwani hii ya kwamba andika hapo kwamba nafuatilia darsa la namna gani ya kujinusuru au kumnusuru mtu ambaye anamaliza haraka haja zake katika tendo la ndoa. Bila shaka nikwambie tufate katika darasa zetu, na kikubwa ni kusubscribe katika Jamaatul Khair Online TV, au nenda kaandike tu Sheikh Yusuf Diwani pale YouTube, utaona hizi mada zinakuja. Subscribe hapo, tutakuwa tuko pamoja katika familia yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.